Msuva Mbwana Samatta tujafikia pa kuwatukana wala pa kusema national timu yetu wametosha kule walioyafanya, bado sana.
Kwa bado uhitaji wa Simon Msuva na Mbwana Samatta ni mkubwa.
Yani tuende makaburini turudi, tuende maporini turudi, tuende baharini turudi. Mbwana Msuva, Mbwana na Msuva bado. Yani kama leo kuna vitu ulikuwa unaviona, yani kuna umakini, yani hata kwenye usubutu, kwenye kujaribu bado. Ukianzisha yani ukiacha viungo wakabaji, ukija kwenye viungo washambuliaji, bado kuna vitu unavikosa kutoka, yani utulivu, usubutu kwenye kujaribu kwenye watu wawili hao, bado Watanzania tutake tusitake,
Wapo wanaosema tunaandaa maandalizi ya Taifa Stars mpya pasi na Mbwana Samatta na Simon Msuva.
Bado sana.
bado kwa uwezo waliokuwa nao watu wawili, yani wazungu wakosei, yani ukiona mpaka wazungu wanakuamini wewe, kuna vitu unavyo, yani uwepo wa watu wawili kwenye wewe unakuja kumchezesha winga akiwa kucheza fullback atakupa nini wakati kuna mtu umemwacha ambaye natural winga Msuva ambayo atakupa 80, atakupa 80%.
Bado tunahitajika. Uwepo wa mtu unasaidia kupata ushindi morali. Kina Modric
Bado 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 bado
Pengine kukosa kocha mkuu kwa muda mrefu pia ni sababu.
Mgunda na Moroko wametukosea kwenye Msuva na mwenzie Mbwana, yaani kwenye vipengele hivyo watu wawili hao. Sisi wa Tanzania tunajua wazungu wakosei, wazungu hawakosei. Kwenye football wazungu kuna sehemu wametuzidi, labda kuna vitu vingine vya mingine watuzidi, lakini kwenye football Mbwana Samatta kwenye uwezo wetu sisi, kwenye national team yetu sisi, Mbwana Ali Samatta na Msuva wametuzidi sana.
Makocha wamefeli wapi sasa? Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars kwenye michuano hii?
Kama wale watu wawili hawapo, kama watu wawili hawapo, sioni mwingine wa kutuvusha hatua hii au kutuweka hata nafasi ya pili.
Bado mapema, bado mapema, bado mapema sana.
Kama Mbwana hayupo, Msuva hayupo, basi hakuna mwingine wa kutuweka hata nafasi ya pili.
Hayo.
Ukiangalia ile timu ilivyokuwa inacheza muunganiko, kama narudia tena, ukiangalia ukiacha kwenye sehemu ya kukaba huku nyuma, kuanzia namba 8, namba 9, namba 10 winga kule mbele, kuna vitu ilikuwa kama tuko ndoto kapu, yani kuna vitu kabisa hakuna. Yani mwalimu ukiona kaja kuweka fullback akaja kucheza winga, basi watu wa mbele wote hawaamini.
Unahisi kocha amefeli wapi namna ambavyo ameanza na kikosi chake?
Sehemu yake mwalimu amefeli kwanza alivyoweka kikosi tu. Sisi wa Tanzania Msuva na Mbwana, yani pale pale aliwakosea wale watu wawili, kawakosea heshima kubwa sana, yani kafeli pale pale kukosa kuwaita wale watu. Kama wale watu wangewaita, ambayo atakupa 80, atakupa 80%.
Kina Modric
Bado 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 bado
Pengine kukosa kocha mkuu kwa muda mrefu pia ni sababu.
Mgunda na Moroko wametukosea kwenye Msuva na mwenzie Mbwana, yaani kwenye vipengele hivyo watu wawili hao. Sisi wa Tanzania tunajua wazungu wakosei, wazungu hawakosei. Kwenye football wazungu kuna sehemu wametuzidi, labda kuna vitu vingine vya mingine watuzidi, lakini kwenye football Mbwana Samatta kwenye uwezo wetu sisi, kwenye national team yetu sisi, Mbwana Ali Samatta na Msuva wametuzidi sana.
Makocha wamefeli wapi sasa? Kwa matokeo haya unaiona wapi Taifa Stars kwenye michuano hii?
Kama wale watu wawili hawapo, kama watu wawili hawapo, sioni mwingine wa kutuvusha hatua hii au kutuweka hata nafasi ya pili.
Bado mapema, bado mapema, bado mapema sana.
Kama Mbwana hayupo, Msuva hayupo, basi hakuna mwingine wa kutuweka hata nafasi ya pili.
Hayo.
Ukiangalia ile timu ilivyokuwa inacheza muunganiko, kama narudia tena, ukiangalia ukiacha kwenye sehemu ya kukaba huku nyuma, kuanzia namba 8, namba 9, namba 10 winga kule mbele, kuna vitu ilikuwa kama tuko ndoto kapu, yani kuna vitu kabisa hakuna. Yani mwalimu ukiona kaja kuweka fullback akaja kucheza winga, basi watu wa mbele wote hawaamini.
Unahisi kocha amefeli wapi namna ambavyo ameanza na kikosi chake?
Sehemu yake mwalimu amefeli kwanza alivyoweka kikosi tu. Sisi wa Tanzania Msuva na Mbwana, yani pale pale aliwakosea wale watu wawili, kawakosea heshima kubwa sana, yani kafeli pale pale kukosa kuwaita wale watu. Kama wale watu wangewaita.